Anaishi na ule ulemavu pale nyumbani, tusimfiche.
Na wakazi wa Kirinyaga wametakiwa kulinda biashara dhidi ya uporaji na uharibifu wakati wa maandamano, huku benki ya I&M ikifungua rasmi tawi lake la kwanza eneo la Wang'uru, Mwea. Naibu Gavana David Githanda amesema kwamba vitendo vya uharibifu vinakatiza tamaa ya uwekezaji na kuhujumu uchumi wa kaunti. Ametaja maeneo ya Wang'uru, Kagio na Kagumo kuwa miongoni mwa yaliyoathirika. Benki ya I&M inatarajiwa kusaidia wakulima na wafanyabiashara kupata mikopo na kuimarisha uwekezaji. Hii ni miongoni mwa taasisi kadhaa za kifedha zilizowekeza Kirinyaga, ishara ya mazingira bora ya kibiashara kaunti hiyo.
The opening of the first I&M branch bank in Kirinyaga is a testament to a collective vision for a prosperous future for our county and a realization of commitment to growth, opportunity, and economic empowerment, just as envisioned by our Kirinyaga Rising mantra. Financial inclusion is a key pillar of development, and the opening of I&M Bank in Mwea will empower farmers, entrepreneurs, cooperatives, and small-scale businesses, enabling them to secure credit, expand investment, and contribute to our country's financial stability.
We now have 64 branches across Kenya in 24 counties. And what I'm really happy about, this is our 7th container branch we've opened in Kenya. So this is completely environmentally friendly. It runs on solar. There's a lot less carbon footprint with these container branches than bricks and mortar. Mwea is really important for Kenya. You all know that better than me. It's one of the most significant agricultural counties in Kenya, and we're delighted to be here, especially there's a massive rice industry here and horticulture.